Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi yaliyojili kunako anga la kimichezo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, niko na Mwayombo hapa, lakini kubwa ambalo linaendelea ni baada ya Chadema kuwashtaki Young Africans, lakini ukiachilia mbali hivyo, yuko Sele Gomez, iliambiwa ni surprise kwa ajili ya Simba Day, lakini baadhi ya watu wakavujisha hizo siri. Lakini Allan Okello pia anatajika akihitajika mnyamani mara baada tu ya tajiri kuposti pale kwamba nasikia dirisha halijafungwa, nianze na yupi? Ngoja nianzie hapa kwanza. Mimi nilivyoona taarifa ya tajiri. Kwanza uko poa Mwayombo?
Niko poa.
Kwema?
Fresh.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mimi nilivyoona taarifa ya tajiri alivyosema nasikia dirisha halijafungwa, wanasimba niambie nianze na nani? Nilivyosoma tu ile nikasema hapa interview inayofaa kwenye hii caption tu ni kaka yangu Mwayombo.
Kwa wewe bwana ulivyoona ile tu.
Ngajua Mwayombo lazima anazo hizi za ndani, lazima anazijua.
Mimi nikisema sina.
Nitakuwa sikuamini.
Mimi sina.
Basi hata kama una, wewe niambie unaona pale sasa kama tajiri kauliza vile, wana Simba waondoke na nani? Allan Okello ambao anamkomenti sana ama nani? Maana Faisal tayari washamkosa.
Unajua Allan Okello Simba wanampenda muda mrefu sana. Allan Okello ni star boy ya East Africa hii.
Yes.
Ukizungumzia wachezaji wanaozungumzwa kila nchi, ukija Tanzania Feitoto. Ukienda Uganda Allan Okello.
Allan Okello.
Ukienda Kenya Austin Odhiambo. Yes, ni wachezaji ambao wanazungumzwa sana. Simba wameshawahi kuhitaji saini yake Allan Okello.
Okello tunakumbuka yeye.
Unajua utata wa Simba na Vipers, yule rais wa Vipers huwa hataki kuwauzia wachezaji Simba. Sijajua kuna issue gani.
Kuna matatizo alikuwa aliingia nani?
Sijajua kwa sababu ukifuatilia kuanzia issue ya Manzoki. Issue ya Manzoki ilibuma, unakumbuka kipindi kile?
Nakumbuka yeye Manzoki kipindi kile kwa Vipers.
Yes, ilikuwa hivyo hivyo, lakini baadaye jamaa akaitolea nje. Januari hii Simba walituma ofa kumhitaji Allan Okello. Lakini jamaa akajibu kabisa, bwana sikilizeni, mimi sikai mezani na nyinyi. Ninachotaka mimi mwisho wa msimu tunaweza tukaongea. Umeona? Lakini Simba mwisho wa msimu hawajarudi, labda warudi tena saa hizi. Na pia wakirudi sasa itabidi wakate mtu kwenye timu yao.
Ndio nataka nikuulize kwamba tayari kama wametosha hivi.
Wameshatosha Simba, ni kama watarudi tena wakate mtu. Kwa mimi nafikiri Allan Okello inawezekana kuja Simba, lakini baadaye kidogo. Kwa sababu ikifika Januari atakuwa na mkataba miezi 6 Vipers.
Kwa wanaweza kuzungumza.
Sababu itakuwa rahisi kumpata. Yeah, itakuwa rahisi sana kumpata. Lakini ni mchezaji mkali, na hasa ukizingatia kwa sababu nafasi anayocheza Allan Okello, kuna Bajaber amekuja pale anacheza, kuna Elie Mpanzu anacheza.
Yes.
Kwa nafikiri mimi Simba wameenea sana.
Wametosha. Na inavyosemekana kijana yule ni yule rais wa Vipers ndo anamiliki, ni ya kweli?
Wametosha sana. Ndio anamiliki.
Ni wa kwake.
Ni kijana wake, amemtengeneza mwenyewe. Kwa hiyo yule ili umpate inabidi ukae vizuri na ule jamaa. Sasa Simba na Vipers, sijui nini kilitokea. Kwa sababu biashara nyingi za Simba na Vipers zimekuwa ngumu kwa sababu Simba washajaribu sana kwa Okello. Achana na kabla hajaenda Paradou kule Algeria, Simba wajaribu kumsaini kipindi kile libuma. Wametoka hapo amerudi hivi, wamejaribu kumsaini imebuma. Labda wajaribu mara tatu. Mara tatu inawezekana kabisa wakamsaini kwa sababu mashabiki, unajua ubaya wa klabu zetu zinaendeshwa na mihemko ya mashabiki. Ni tofauti na jezi alovaa yule jamaa pale.
Ubuntu moto. Sundowns hiyo.
Wale wanasajili mchezaji wanaona nafiti kwenye klabu yetu. Ama huyu anafaa kuja kutoa wafuati bwana, siku bwana nyinyi mmesema tumsajili fulani, no.
Wanataka ile miemko ya mtandaoni hawanaga.
No. Lakini sisi Tanzania hizi klabu zetu hizi Simba na Yanga zinaendeshwa na miemko. Leo hii Simba anaweza kawa anamtaka mchezaji ama hawamtaki mchezaji, lakini kelele za mashabiki.
Ile mashabiki kelele, wachambuzi nini.
Mfano kama issue ya Feitoto, asilimia kubwa mashabiki ndio wameitengeneza kwa kubwa sana.
So nyie wachambuzi ndio mliipampu hiyo.
Hapana, mashabiki.
Huyu bwana anafaa, anamkosa mtu kama huyu.
Mimi siwezi kuizungumzia hivyo Azam kwa sababu nitakuwa siheshimu. Alafu mimi pia nikiangalia Fei wa Azam na Yanga ni mkali sana wa Azam. Umeona, kuliko wa Yanga.
Kuliko wa Yanga.
Kwa kile kitu mimi nawapa heshima Azam FC. Yes. Kwa hata maamuzi ya Fei kubaki nimeyapa heshima vile vile. Japokuwa mwanzo alikuwa anataka kuondoka kwa sababu gani? Alikuwa anaona kama tunakuelekea kueleweke.
Project za Azam hazielewi ndio.
Lakini msimu huu kocha amekuja yule pale.
Benge.
Shirikisho na waona mbali kwa sababu wameahidiwa wale Azam, wameambiwa mkifika makundi kuna bilioni 1. Na kocha anatunza pesa nyingi sana kwenye mkoba wake.
Bilioni 1.
Wakifika robo kuna pesa, wakifika nusu kuna kama bilioni 2.
Kama vile Bakhresa kadhamilia msimu huu.
Wamepania kuonyesha ukali wao kwamba pesa ina nguvu na inawezekana kwenye football. Kwa hiyo ndo hivyo unavyomuona Okello unavyozungumzwa ni sawa na Adebayo.
Yes.
Unakumbuka Adebayo Simba walimwimba sana eh?
Namkumbuka yule. Yes.
Walivyomwimba alivyotua Singida Black Stars kimetokea nini?
Hakuwa na wakati mzuri.
Hakuwa na wakati mzuri, leo hii ameondoka, hata Simba wenyewe hamkumbuki. Kwa muda mwingine mashabiki pia waache miemko.
Mwayombo, kumbe kuna watu wamefungwa goli 4 huko na wala hausemi. Mimi naona tu mitandaoni, hata kunishtua kaka.
Simba amefungwa jana na ENPPI.
Hii imeka Yes. Na hii imekaaje watu kuanza kupublish ile content kwamba Simba kafungwa 4-3, kila mtu anaposti hivyo. Yaani lengo kubwa ni nini?
Unajua kwanza, unajua imechelewa kutua Bongo, lakini tungekuwa tunazifuatilia timu za Egypt basi tungejua tangu jana, kwa sababu ENPPI waliposti jana. Umeona, waliposti jana usiku kwamba tumecheza mchezo wa kirafiki na Simba, alikuwepo balozi wa Tanzania, tumewafunga jana, lakini story imekuja kutrend leo. Unajua ina trend kwa nini? Kwa sababu si unajua mechi ya Simba na Yanga, Simba na Yanga hakuna hata mechi ya kirafiki, ni kama finali mechi zote.
Hata ucheze na daraja la kwanza.
Ehe, ukipigwa tu unawapa maneno wenzio. Yes. Na ukiangalia upande wa pili, wapinzani wa Simba ndo wanaipublish sana hii issue. Yeah, wanakuwa wanaizungumza sana, wanaposti sana, ni kawaida. Mimi nafikiri kufungwa kwenye pre-season ni kitu cha kawaida. Sababu zipo timu zinashinda sana pre-season, lakini kwenye inapokuja michuano ya kwanza, ile kwanza michuano haifanikiwi. Mfano mimi shabiki wa Liverpool, unaona Ulaya kule. Nishashuhudia kuna mwaka mmoja Liverpool imechukua UEFA. Pre-season ilifungwa mechi zote karibia. Zote watu wakaamini hii timu, lakini ilivyoanza ligi ilicheza mechi karibia mechi 30 haijafungwa. Umeona, ikaenda kuchukua UEFA Champions League. Msimu uliopita hivyo hivyo, mechi za kirafiki Liverpool anapigwa tu, anapigwa tu. Amechukua ligi, ni maisha ya kawaida. Unajua wenzetu mechi za kirafiki hizi wanachukua ni sehemu za maandalizi, na ndio maana wanawapa nafasi wachezaji wengi. Sababu hamna sehemu ambayo mchezaji utamwangalia zaidi ya kwenye mechi ya kirafiki. Mechi ile kubwa ni mechi ambayo mnatakiwa mchukue alama, mechi ya ushindani. Lakini mechi ya kirafiki hata ukipigwa haina shida, unatengeneza mbinu zako pale, haina shida kabisa.
Tengeneza mbinu zako.
Kwa hiyo mimi sioni ajabu Simba kupoteza.
Kwenye hili Mwayombo tuzungumzie pia, nimeona Jonathan Sowah ameendeleza kufunga. Nimeona picha akiwa anashangilia na wengi wakisema pia ameingia kambani. Game ya pili mfululizo Jonathan Sowah anafunga. Anatuma ujumbe gani kuelekea msimu ujao?
Unajua Sowah ni mshambuliaji mkali sana. Sowah ni mshambuliaji mwenye akili ya kufunga. Kwa hiyo to me ninapomzungumzia Jonathan Sowah namuona ni mshambuliaji ambaye Simba wamepata mtu sahihi. Simba kwa michuano hiyo inayocheza CAF Champions League walikuwa wanahitaji mshambuliaji kama yule. Unajua Simba ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi lakini ilikosa mtu wa kuzitumia. Sowah anahitaji nafasi nyingi sana ili ya kuadhibu. Yes, kwa hiyo to me kupata saini yake na pia kufunga mechi mbili mfululizo inamtengeneza kujiamini zaidi. Mimi naamini ana goli 15 plus msimu ujao Jonathan Sowah.
Msimu ujao Jonathan Sowah.
Yes, ni mshambuliaji mkali sana yule. Ukiwa naye kwenye timu yako ni sawa sana kusema umefaidi. Mwamba anajua kuweka mpira nyavuni. Alafu pia ni complete striker, yani sio anafunga tu, no, anaweza kuchezesha pia. Yani unaweza kumpiga akakimbia kushoto akachukua mpira, akapiga pasi hapa, akakimbia huko akachukua mpira, akapiga pasi pale. Mpira wa kisasa unahitaji washambuliaji kama hao. Yaani mpira wa kisasa hautaki wale washambuliaji ambao wanasimama hata nasubiri bwana nipigie ni cross, no. Unahitaji washambuliaji ambao wana utulivu na ubora mkubwa wa kuchezea mpira.
Tuanze na hili lingine pia. Issue ya Seleman Gomez, Seleman Mwalimu, inasemekana ilikuwa ni surprise kwa ajili ya Simba Day. Ni ya kweli haya? Na kama Simba walimsajili kutoka tangu muda, walimsajili kwa nyakati gani?
Au unajua mimi kuna kama wiki mbili zilipita nilisikia kwamba kocha wa Simba Fadlu Davids alimpigia simu mwenyewe Selemani Mwalimu akamwambia, bwana mimi nataka uje ucheze hapa, uje ucheze kwetu, uje ucheze ndani ya kikosi cha Simba kwa mkopo. Kwa mimi nilivyosikia ile sikutaka kuifuatilia sana ile taarifa. Lakini baadaye ndo nikaona hizo taarifa zinatoka, umeona. Mimi mwenyewe nilikuwa kama mgeni, ila nishai kusikia kwamba kocha anamhitaji.
Anamhitaji moja kwa moja.
Of course Simba amepata mchezaji mzuri, ila mimi kwa mimi hii deal haijanifurahisha.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa nategemea Selemani Mwalimu aendelee kupambana huko ili tutoe platform kwa vijana wengine nao waweze kutoka. Mimi naamini Mwalimu anaweza kaja Simba kapatia na anaweza kaja Simba kafeli. Kitu cha kwanza, Mwalimu bado hajafika level ya Sowah, anajua. Anajua mpira, anajua ni mchezaji mzuri. Hana level ya Jonathan Sowah, hana hiyo level. Sowah ni zaidi yake. Mwalimu hajafika level ya Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo anatakiwa apambane kweli kweli. Hata kama mwalimu amemhitaji yeye, akimpa nafasi lazima aonyeshe ili afanikiwe. Lakini bila hivyo anaweza kaja kuwa mshambuliaji wa chaguo la tatu Simba. Upo kwa mkopo, unakuwa chaguo la tatu kwenye klabu. Unafikiri ile klabu ile kusajili itakurudisha tena?
Sasa mwisho wa siku hapo si ndio mnaona mna terminate mkataba. Mimi nilikuwa natamani ningemuona aenda kucheza timu kwa mkopo kama Hassan Agadir pale Morocco, MC Oujda, sijui hivi timu ya pale pale Morocco, auzoee mpira wa Morocco, ile ligi kuu ya Morocco pale pale, auzoee mpira wa pale ili aje kupata mafanikio.
Ya ligi kuu pale pale.
Lakini mimi kurudi Bongo ni maamuzi yake, kwa sababu Simba watalipa kila kitu. Watalipa mshahara wenyewe, yani kila kitu. Wydad hatahusika chochote. Ni maamuzi yake, lakini mimi kwangu naona ni maamuzi yasiyo na faida.
Kwa upande wake.
Yaani kwa upande wangu mimi, kwa sababu tunapiga kelele, kuna watu wengi wanapiga kelele Mzize aondoke aondoke. Haya, huyu ameondoka narudi.
Na ndio ilikuwa swali linafuata.
Ehe, huyu yani sisi, yani kuna waandishi wengi Tanzania, wachambuzi wengi bana, Mzize aondoke, apewe uhuru aondoke. Kwa hiyo inamaanisha hata Mzize akienda Esperance mambo yakiwa magumu arudi kwa mkopo. No, mimi nataka ucheze kule kule. Kuna timu ndogo kule.
Ukitoka kule ama uende ligi nyingine kubwa.
Kuna ligi zingine, yani kuna timu zingine kule. Kazoea yale mazingira pale, onyesha uwezo wako kule. Baada ya pale sasa unaweza kurudi. Kwa leo hii unataka kuniambie huyu ameenda juzi tu Januari, leo amerudi Tanzania. Akishindwa kucheza Simba vizuri, asipoonyesha Simba, mimi nakwambia kwenye mipango ya Wydad atatoka. Wydad wanajenga timu saizi, wakijipata atakuwa hana nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Yeah. Yaani wakijipata tu hawezi kurudi tena. Yaani mimi mpaka saizi na uhakika anakuja Simba hivi amesajiliwa, hawezi kuwa mshambuliaji namba 1 wala namba 2 pale. Mbele yake kutakuwa kuna Mukwala, umeona? Mbele yake kutakuwa na Jonathan Sowah. Lazima watoe kwanza wale. Unawatoa kwanza wapi? Kwenye uwanja wa mazoezi.
Aonyeshe kwanza.
Aonyeshe kwanza, awatoe awabiti wale. Unajua unapozungumza wale, mfano Mukwala msimu uliopita alifunga kama mabao 13 na kutoa assist 3 akiwa na jezi za Simba, ya Simba ile. Yes, kwenye mechi 28. Lakini ukiangalia mechi nyingi alikuwa anatokea benchi, mechi nyingi. Mwishoni ndo akaanza kuanza. Sowah naye na goli 13 msimu uliopita.
Kaja ameweka.
Amekuja yeye dirisha dogo. Cheza mechi kama 13 hivi. Umeona? Sasa wale ni wakubwa. Yeye alicheza mechi 11, akahusika kwenye mabao 7, alifunga 6, akatoa assist 1 akiwa Fountain Gate. Hiyo ni Fountain Gate. Sasa hii ni Simba, timu yenye pressure kubwa. Afanye kazi ya ziada. Mimi nakwambia, afanye kazi ya ziada kupenya Simba.
Kwa upande wa Selemani Mwalimu.
Yes, afanye kazi ya ziada. Yeah.
Na tukirudi pia kwenye issue ya Chadema, vipi tupige kidogo?
Hapana. Mambo ya Chadema usiniulize mimi. Mambo ya Chadema na Yanga usiniulize kabisa mimi.
Lina afya kiasi gani ile kwenye mpira wetu wa Tanzania?
Mambo ya Chadema mimi sijui. Kwanza mimi kwani kimetokea nini kuhusu Chadema na Yanga?
Wameishtaki Yanga FIFA bwana.
Ah, wameshtaki Yanga FIFA. Yeah. Kwani Yanga wameiba mchezaji wa Chadema?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ah.
Tunaelewa kulitokea nini Mwayombo?
Kitokea nini? Nisimulie.
Mchango.
Mchango wa nini? Mchango wa nini?
Milioni 100 ile. Wananchi wa Jangwani wanasema hela zao zimepigwa.
Mimi sijui sasa. Zimepigwa na nani tena? Kwani wananchi wote sifa yao wapate ushindi tu? Ah, mimi mambo hayo sijui bwana.
Au sio?
Hayo mambo unanionea tu. Labda mshikaji wangu wa Ubuntu Boso anaweza kajibu. Unajua Ubuntu Boso maana yake nini? Ubinadamu.
Binadamu. Hamna anachojua.
Hamna anachojua. Ni maana yake ni ubinadamu bwana. Mimi mambo hayo mimi sijui bwana.
Bwana Mwayombo, mimi nikushukuru sana.
Pamoja.